Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala leo nitaongelea sababu lmasi shaitani, sababu lmasi lashiq, sababu za mtu kupatwa na jini ashiq. Lakini pia nitakuja kuelezea dalili za jini ashiq, yani utajijuaje kwamba umepatwa na jini ashiq, jini mahaba, kwa idhini yake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Sasa katika hali ya namna hiyo nayafikisha haya nikitambua ya kwamba wapo ndugu jamaa na marafiki zetu ambao wanasumbuliwa na majini mahaba, wameolewa na majini, wanaenda wanachukuliwa, analala, anaota, anachukuliwa, anapelekwa labda baharini, katikati ya bahari huko, na anaenda kuonana na mume wake huko, na wengine huko wanajikuta kwamba anaambiwa na watoto huko, na wengine huko anafika ananyonyesha huko, na mambo mengine kadha wa kadha. Almuhimu tunachokielezea ni jini mahaba au jini mahaba pia, yule ambaye imefikia pahala mtu hata kuweza mwanamume kuweza kuhimili tendo la ndoa imeshindikana, imekuwa ni ngumu, au mwanamke kuweza kupata mume kuolewa imeshindikana, imekuwa ni ngumu, au mwanamke kuwa na hisia na mwanamume mwenziwe inashindikana, inakuwa ni ngumu. Kwa yote haya ni matatizo mazito. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, leo nakufikishia tena ili uweze kuona kwa namna gani ni muhimu sana uweze kuchukua hatua za makusudi na kujiacha ukiwa salama kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunaanza kusema sababu masi al-ashiq, sababu za kupatwa na jini ashiq. Nasema wasababu almasi huwa al-ashq wal hawa min al-jinni al-mar'ati au al-jinniyati lirajul kama awdahana fi asbab al-masi. Mwanachuoni huyu anasema sababu za mtu kupatwa na jini ashiq ni kwa sababu ya matamanio. Matamanio ya jini huyu yanaweza yakawa ndiyo sababu ya yeye kukupata wewe. Wewe mwanamume umepatwa na shetani huyo jini mahaba kwa sababu tu ya matamanio yake huyu jini mahaba. Wewe mwanamke umepatwa na jini mahaba ni kwa sababu tu ya matamanio yake huyu jini mahaba, na si vinginevyo. Yani katamani kama jinsi ambavyo unavyoweza kutamani wewe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ikatokea jini wa kike wa kike akampenda mwanamume wa kibinadamu, na au jini wa mahaba wa kiume akampenda mwanamke wa kibinadamu, na hatimaye akaanza naye safari ya mahusiano yake, na hatimaye ikawafikisha huko walikofikia, au ikakufikisha hapo leo hii ulipofikia. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, nisikilize kwa namna gani ambavyo naweza nikakusaidia ema kwa namna moja ama nyingine, na ukabakia salama kiafya na mwili wako kwa hurma na utukufu wake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni huyu anasema i'tiqad al-ashiq al-jinni, itikadi za jini ashiq, itikadi au ufahamu au syllabus yake, sijui niseme mazingatio yake, sijui taratibu, yani matakwa yake, yani jinsi ufahamu wake yeye anavyotaka, yani anavyojua yeye. Anasema ya'taqid hadha al-jinn ashiq annahu ahaqqu bil binti au al-mar'a min zawjiha. Anasema jini mahaba yeye huwa anazingatia, huwa ana itikadi, yani anatakidi ya kwamba yeye ndiye ana haki kwa binti wa kibinadamu kuwa ndiye mkewe. Kwa mwanamke mkubwa tu ana itikadi kwamba yeye ndiye mwenye haki tena kuliko hata mume wake wa kibinadamu.
Jini huyu ndio ana itikadi hivyo, ana itikadi kwamba huyu mama, huyu mwanamke, mimi ndio mwenye haki kuliko huyu mume wake wa kibinadamu. Kwa sababu inapotokea katika hali ya namna hiyo, basi inamfanya huyu jini basi aweze kuchukua jitihada za makusudi kuweza kumzuilia huyu mwanamume asiweze kuwa na huyu mwanamke. Au je, shetani huyu mahaba anaweza akachukua jitihada zake za makusudi kuweza kumfanya huyu mwanamke asiweze kuwa na huyu mwanamume ambaye ni mwanamume wake wa kibinadamu. Hiyo ndiyo itikadi ya majini katika hali za namna hiyo, kwa sababu miongoni mwao katika hao majini, katika majini ndio hao majini mahaba, kuna jahalan wa dhulman, kuna ujinga ambao umewajaa, ujinga wao huo wakidhani kwamba wao ndio wenye haki, lakini pia na dhulma vile vile, kuwadhulumu wasiojiweza na kuweza kupambana nao. Sasa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, leo nakuletea mpambano kwa namna gani tunaweza tukawashinda hawa, kwa sababu nimekuandalia na dawa bora kabisa ambayo inaitwa jini mahaba. Hii itakusaidia sana na kukuondoshea matatizo yanayokusumbua katika afya na mwili wako kwa huruma na utukufu wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, sasa basi, baada ya itikadi hiyo ya kwamba wao wanaitakidi hivyo na ndivyo hivyo ilivyo na ndivyo hivyo ulivyo na ndivyo sasa mpaka leo hii upo katika hali hiyo ulivyo ulionayo. Sasa nini utajitambua? Yawezekana nikawa nazungumza haya lakini bado ukawa hujajitambua kwamba na wewe unasumbuliwa na jini mahaba. Yawezekana ninaweza ikawa nazungumza mambo haya na wewe ukawa bado pia hujajitambua ya kwamba umeolewa na jini mahaba. Sasa miongoni mwa dalili hizo tunazielezea, na hasa kwa kijana wa kiume. Kijana wa kiume ambaye hajapata kuoa. Hapa ndipo nataka nimuelezee, ingawa tutakuja kumuelezea binti wa kike ambaye hajapata kuolewa, na tutakuja kuelezea mama ambaye yupo katika ndoa vipi anaweza akasumbuliwa na majini mahaba, lakini pia tutakuja kuzungumzia baba mwanamume ambaye yupo katika ndoa naye anaweza akawa anasumbuliwa vipi na majini mahaba. Lakini kwa leo namzungumzia kijana wa kiume ambaye hajapata kuoa au mwanamume kwa ujumla ambaye hayupo katika ndoa. Vipi dalili zake za kumtambua ya kwamba anasumbuliwa na majini mahaba? Vipi yeye mwenyewe anaweza akajitambua kwamba sasa mimi mwili wangu tayari unaendeshwa na kiumbe kingine ndani yangu, akili yangu inaendeshwa na kiumbe kingine tofauti na akili yangu katika hali ya namna hiyo. Dalili ya kwanza ya kujitambua katika hali ya namna hiyo tunasema ru'ya almar'ati jamila ta'tihi fatujamia wayanzil. Ni mwanamume huyu au kijana huyu ambaye hayupo katika ndoa, au mwanamume huyu ambaye yeye hana ndoa, yupo bachelor, yani ni kulala usingizini na akajiota akaota yuko na mwanamke au kajiwa na mwanamke mzuri sana, na ukaanza kufanya naye jimai na mpaka ukashusha mbegu za kiume na ukajikuta mazingira yako yameshakwisha chafuka. Hii ni dalili mojawapo inakujulisha ya kwamba ndugu yangu, mwili wako na akili yako, moyo wako, kuna kiumbe maalum kinachotembea na kuichezea hisia yako na kuchezea mwili wako, na hivyo chukua jitihada za makusudi kabisa ili kuweza kuliondosha tatizo hilo. Na hasa sisi tumekuletea suluhisho la dawa bora kabisa. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya jini mahaba. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya jini mahaba katika hali za namna hiyo, na mimi nitakufikishia popote pale ulipo, ukiwa hapa kwetu mkoani nitakufikishia, ukiwa katika mikoa mingine hapa Tanzania nitakufikishia, lakini pia ukiwa nchi za nje, East Africa au Afrika kwa ujumla au Asia huko bara Asia, bara Amerika, basi tutaweza kukufikishia na itaenda kukufaa na ukabakia salama. Kwa nini nakuwa katika hali ya namna hiyo? Kwa sababu ndugu zanguni, jini mahaba anapokuwa amekuzoea, kijana mwenzangu nikwambie, jini mahaba anapokuwa amekuzoea na akawa anafanya tendo la ndoa na wewe, na wewe ukawa unaburudika kweli kweli na kufikia mpaka kushusha zile mbegu zako za kiume, hii hali haitokuacha hivi hivi. Hii hali itapelekea Ubongo wako utaenda kufa. Ubongo wako utakufa kivipi? Kwa sababu utakapokuwa na mwanamke wa kawaida wa kibinadamu mwenzako, ubongo wako unakuwa hauwezi ukasense chochote. Yani utakuwa unamuona tu kama mwanamume mwenzio, wala ubongo wako haustuki chochote. Lakini pia hiyo itakupelekea ubongo kukosa, unapokuwa umekufa utashindwa kuamrisha mwili, na mwili utakuwa hauwezi kupata maamrisho yoyote katika ubongo wako, na hatimaye mwili utashindwa kusimama. Na kama mwili utashindwa kusimama, maana yake yule mwanamke wa kibinadamu ambaye ndio uko naye ndani utaishia tu kumtazama kwa macho, na macho yatakapokuwa kimtazama yatapeleka moja kwa moja kwenye moyo, na moyo utakuwa unaishia kutamani, lakini uwezo wa kufanya chochote hauna, kwa sababu ubongo wako hausensi chochote kwake. Sawa? Ni kwa sababu gani? Tayari jini mahaba ameshakalia ubongo wako na akafisha zile hisia zako kwa mwanadamu mwenzio. Kwa hiyo kijana mwenzangu, baba yangu, wewe ambaye huna wake au huna mke, na haya yanakutokea ndani mwako katika maisha yako, katika usingizi wako, chukua jitihada za makusudi. Hii si ya kuchezea, hii si ya kukalia kimya. Jitahidi kunambia Sheikh Hamis Suleimani, mimi niko mkoa fulani au mimi niko nchi fulani, na mimi nahitaji dawa ya jini mahaba. Nitakusafirishia huko kwa mujibu wa kidozi, uende ukatumie dozi ya dawa hizi kwa idhini yake tabaraka wa taala, na hiyo itaenda kukuondokea na kubakia salama kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ilikuwa ni dalili ya kwanza ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, hasa kwa mtu ambaye asiyekuwa na mke. Ama dalili ya pili ya kumjua baba ambaye hayupo katika ndoa au kijana ambaye hayupo katika ndoa, kumjua ya kwamba huyu anasumbuliwa na jini mahaba, au akajitambua yeye mwenyewe kwamba mimi nasumbuliwa na jini mahaba, miongoni mwa dalili zake tunasema i'radhi ani ziwaji. Kijana huyu ni mwingi wa kudharau kuoa. Yaani vijana wenzake wote wa rika lake wote wameoa, lakini yeye hajaoa, na hata sababu zile za msingi hanazo. Wenzake wote waliosoma shule ya msingi wote kwa pamoja, wamemaliza sekondari wote kwa pamoja, wamekwisha oa, lakini yeye hajaoa. Wenzake wote waliomaliza shule za msingi, wamemaliza kwa pamoja shule ya msingi labda mpaka sekondari mmesoma kwa pamoja, wenzako wote wana watoto, wana familia. Sasa wewe hata familia huna, na hata wazo la kusema kuoa wala hata utaki, wala hata utaki kusikia. Yaani unasikia mimi bado nipo kwanza bana. Maisha yenyewe magumu haya, naoa nini sasa mimi? Kwani kuna maisha gani ambayo yalikuwa ni ya peponi hapa duniani? Maisha ya duniani ni maisha ya tabu tu, ni maisha ya dhiki. Maisha mazuri yanapatikana mbele yake la ilaha illallah, siku ya kiyama. Peponi ndio kuna maisha mazuri huko, kuna mahulul aini wameshakwisha andaliwa kwa ajili yako. Kutufu hadania huko peponi huko, kutufu hadania, yani vile yale machumo yake, vyakula vyake vinajisogeza tu vyenyewe ndani. Ukisema mimi natamani chungwa sasa hivi, tayari chungwa linasogea kabisa. Niko hapa nichume, niko hapa, nichukue mimi bana, nichukue mimi na mimi nipate radhi za Mwenyezi Mungu, nichukue. Yani huhitaji hata kuinuka kuanza kuparamia michungwa wala kitu gani. Ndio inasema kutufu hadania. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoeleza. Sasa ukisema kwamba maisha hapa duniani yenyewe magumu na nini na nini, siwezi nikaoa mimi, naoa kwa maisha gani? Huyu kijana au huyu baba anayekuwa na kauli za namna hii, yeye mwenyewe automatic anaweza kaona kwamba ndio fikra na mawazo yake yanavyofikiria hivyo, ndio akili yake ilivyo. Lakini nyuma ya hapo ni kiumbe maalum kinachomsukumiza na kumweka katika mazingira hayo na kumjaza fikra ya namna hiyo. Lakini ni huyu huyu akilala usingizini anaota. Anaota anafanya jimai. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba anasumbuliwa na jini mahaba. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu yangu, kwa mahaba na mapenzi makubwa, dawa yetu hii hapa inaitwa jini mahaba. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka jini mahaba. Popote pale ulipo nitakufikishia, uwe hapa Tanzania, uwe Amerika, uwe Afrika, uwe mkoani hapa hapa, tutakufikishia kwa mujibu wa kidozi, kwa utaratibu wa kidozi za dawa hii mpaka kwa muda kadhaa ambao ulikwisha elekezwa, basi tatizo hilo linakwisha, kwa sababu ni dawa ambayo inatokana na mimea ambavyo kwa namna gani wanazuoni wamethibitisha kwa njia ambazo hata wao wamepata kuzitumia kwa mimea au kwa mmea maalum wa kuondosha matatizo haya majini mahaba, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Dalili ya tatu ya kumjua baba ambaye hana mke, ya kumjua kaka ambaye hana mke kwamba anasumbuliwa na majini mahaba, au hata yeye mwenyewe ajitambue kwamba anasumbuliwa na majini mahaba. Tunasema kuthrati naumi wa khulwati binafsi, kijana huyu au baba huyu atakuwa ni mtu wa kupenda kulala lala sana, na ni mtu wa usingizi mwingi mno kweli kweli kweli, yani usingizi mwingi sana mtu huyu atakuwa nao. Lakini hata hivyo ni mtu mwenye kupenda kujitenga peke yake, yani unaweza kumkuta kutwa nzima labda yuko zake tu chumbani tu, kakaa kaa chumbani huko, kaangalia angalia labda TV, kaangalia angalia sijui simu na nini, na wengine hata kufikia kuangalia zile picha, zile pornograph, na mwisho wa siku kuanza kujichua na hatimaye kumaliza shughuli zake kwa kujichua. Na ukimwambia oa, anakwambia mimi sio wa kuoa. Sasa hii ni dalili mojawapo ya kumjulisha kuna msukumo maalum wa jini mahaba aliyopo ndani ya mwili wake, na suluhisho ni hii dawa yetu tulipa jina hiyo hiyo, inaitwa jini mahaba. Naambie kaka yangu, mficha maradhi ndugu yangu, maradhi humfichua, kwa sababu utalificha hilo kwa kuendekeza huyo jini mahaba wako, lakini kumbuka unaharibikiwa kisaikolojia, lakini pia unaharibikiwa kimoyo, lakini pia unaharibikiwa kimwili kwa ujumla wake. Sasa itafikia pahala watu utakuja kujigundua kwamba sasa nao unastahiki uwe katika familia, lakini kuna baadhi ya mambo yakawa yanakushinda sasa, kwa sababu ile athari ya mwanzoni uliipendelea sana au uliona kwamba ni sahihi kwako, na hatimaye ikakuletea shida katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, njoo tuliangamize tatizo hilo. Lakini dalili ya nne ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema kuthratu inzal. Huyu kijana ambaye hayupo kwenye ndoa au huyu baba ambaye hayupo kwenye ndoa, yani hawajaoa, halafu wanakuwa wanasumbuliwa na majini mahaba. Moja dalili yake ya kumjua kwamba huyu anasumbuliwa na jini mahaba ni kuthrati inzal, ni mwingi sana wa kumwaga mbegu za kiume, yani haraka haraka kumwaga mbegu za kiume. Aidha anaweza akajaliwa akawa anaweza akajaliwa kuja kuoa mathalan, lakini ni ile kitendo tu cha kuingia katika mlango wa sehemu za siri, na hapo hapo akajikuta amekusha mwaga mbegu zake za kiume. Lakini mwingine pia si tu kumwaga, bali ile labda akimuona tu mwanamke akamtazama tazama na tu namna hii, tayari yeye huko amekusha mwaga katika hali za namna hii. Zote hizo ni dalili za kumtambulisha ya kwamba huyu anasumbuliwa na majini mahaba. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, tunaenda kuliondosha tatizo hilo na mtu huyu abakie salama kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Usiwe ni mwingi wa kupenda wa uharaka wa kumwaga mbegu zako za kiume. Usiwe na uharaka wa kuwahi kutokwa na mbegu zako za kiume. Unapokuwa na uharaka haraka wa namna hiyo, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao kuna shinikizo kubwa la jini mahaba anayekusumbua, na unapokuwa amekwisha mwaga zile mbegu zake za kiume, na nguvu za kiume zinakuwa zimemwishia hapo hapo, anakuwa hajiwezi tena katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kaka yangu, baba yangu, jitahidi uipate dawa hii inaitwa jini mahaba. Wallahi itaenda kukusaidia katika maisha yako. Naongea haya kwa mahaba na mapenzi makubwa, tena naongea tena kinaga ubaga bila kukuficha ficha, kwa sababu mficha maradhi kifo humfichua. Sasa mimi sitaki yaweze ya kufike mazito katika maisha yako kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya tano ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, hasa kijana ambaye hayupo katika ndoa au baba mtu mzima lakini naye hayupo katika ndoa, utamjuaje kwamba anasumbuliwa na jini mahaba? Katika hali za namna hiyo tunasema dhuhuru imra'atin jamilat lahu fil manami, ni kuwa unatokelezewa na mwanamke mzuri usingizini. Ukawa unamuona tu labda unapiga story kisha anaondoka katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya sita tunasema ru'yat makhtubatihi al-insaniyat bi surati qabiha, Tunasema mtu huyu, kijana huyu kama sasa atajaliwa kupata kusema kwamba sasa ngoja sasa nitafute mchumba nioe katika hali ya namna hiyo, au huyu baba ambaye hayupo katika ndoa akaweka lengo sasa ngoja sasa nitafute mchumba nioe, basi huyu atakuwa na tatizo moja ya kuanza kumuona yule mchumba wake akiwa katika muonekano mbaya, akiwa katika sura mbaya, sura ya ngedere. Yani ukamuona yule mchumba wako binti fulani, mwanzoni ulipomuona ulimuona katika mazingira yalikuwa mazuri, mazingira yenye kufurahisha, mazingira yenye mvuto kabisa kabisa, ukasema yani huyu binti mimi natia azma kabisa ya kumuoa. Ulivyotia tu ile azma yako, sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ubongo wako una sensi kwa yule binti, inakwambia kwa mbona mwanamke mwenyewe ni mbaya sana, mbona ulikurupuka tu kumchagua huyu, mbona kama sura yake kidogo kama sura ya ngedere, mbona unaona sura yake kama sura sijui sura ya kitu gani, yani hivyo. Kwa hiyo hata yule binti ajipodoe kwa namna gani, apake wanja kwa namna gani, lakini bado huyu mchumba madamu kwa sababu bado anasumbuliwa na jini mahaba, ataweza kumuona kwa sura mbaya. Kwa hivyo kijana huyu mwisho wa siku atakuja kughairi, atasema bana, mimi kuanzia sasa bana, mimi naona tuachane tu, mimi tena mambo ya kuoa nimeghairi. Na mwingine kijana mwingine wala ataseme, au baba mwingine hata asiseme, basi yale mawasiliano tu akakata tu basi, yani akakata katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo huyu binti akabaki anajua anasononeka, kwa nini sasa, kwa nini nimemfanyia nini, kwa nini nimemuudhi nini, mbona hata kugombana kwenye hata hatujagombana, hatujakhtilafiana chochote, lakini imekuwa katika hali za namna hiyo. Basi hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba anaye jini mahaba. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunaenda kuliondosha tatizo hili kwa idhini yake subhanahu subhana. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya jini mahaba, wallahi bila kinyongo chochote nitakufikishia na nitakupa kwa kiwango cha dozi ya dawa hii, ili iende ikakufae na kuharibu haribu na kufungua fungua minyororo yote ya kishetani ambayo iliyojaa katika damu yako, minyororo yote ya kishetani ambayo inatembea na mizizi yote ya kishetani inayotembea tembea na kurandaranda katika damu yako na kukufanya wewe ubakie katika mfumo wa kijini wa kishetani katika hali ya namna hiyo, na ubakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia kipo kitu kingine ambacho ningependa kukielezea ambayo ni dalili nayo, dalili ya nane, dalili ya saba ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba. Tunasema shuuru bidhiqi wa hiniqa inda alhadithi ani ziwaji. Huyu kijana ambaye hayupo katika ndoa au huyu baba ambaye hayupo katika ndoa, sasa ili uweze kumjua kwamba huyu anasumbuliwa na jini mahaba au yeye mwenyewe ajitambue kwamba anasumbuliwa na jini mahaba, atakuwa na dalili hii aina ya saba. Tunasema ni baba mwenye kuhisi dhiki, dhiki ya kimaisha, dhiki ya kimwili, kudhikika katika hali ya namna hiyo. Tena na dhiki yenyewe huwa inamjia, yani dhiki ya maongezi hasa huwa inamjia wakati ambapo labda ndio anamuona binti yule pale au mama mwana fulani yule, nataka nikamweleze jambo la kuoa, na pengine hata akadiriki kumwita binti fulani, hebu njoo mara moja, na akaja akakaa kwenye siti au akakaa kwenye siti kama hivi, lakini lile lengo ambalo alikuwa amelikusudia la kumwambia yule binti au kumwambia yule mama kwamba nia yake ni kuoa kwake likashindikana. Akajikuta tu anadhikika kiulimi, anadhikika mdomo, kifua chake kinadhikika, inakuwa ni dhiki. Pengine akaingiwa na wasiwasi mkubwa sana, pengine hata kutetemeka sana, pengine hata ukakuta kwamba Kiswahili kifupi wanaita ni mtu mwenye kuwa na domo zege, wanaita domo zege. Sasa linaweza ikawa ni domo zege kwa sababu si kimaumbile, bali ni kwa sababu ya msukumo wa kishetani uliopo katika mwili wake. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema tunaenda kuliondosha tatizo hilo kwa kutumia dawa yetu bora kabisa inaitwa Jini Mahaba. Wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka Jini Mahaba. Kwa hakika na mimi ni muhanga mkubwa. Au kama ni mwanao ndo anasumbuliwa na hilo, basi msaidie katika hali za namna hiyo, ili tuweze kujenga familia zilizokuwa kheri, zenye kheri na salama tele kwa idhini yake subhana subhana.
Dalili ya 8 ya kumjua baba ambaye hayupo katika ndoa, kaka ambaye au kijana ambaye hayupo katika ndoa, hajapata kuoa. Sasa utamjuaje kwamba anasumbuliwa na jini mahaba, au yeye mwenyewe atajitambuaje ya kwamba anasumbuliwa na jini mahaba? Mwanachuoni huyu anasema shuuru, anasema al-i'rad wa insiraf an makhtuba, ni kufanya insirafi, ndio ile nilizungumza kusema kwamba tuachane. Anasema al-insirafi al-i'rad wal-insiraf an al-makhtubati, nasema ndio kusema tuachane. Tuachane bana, wewe shika time zako na mimi nishike time zangu, tafadhali hata usinitafute mimi, mambo tena kuoa sitaki. Sitaki. Kwani nimekukosea nini? Kwani tatizo ni nini? Nimesema mimi sitaki tena, sitaki mahusiano na wewe, sitaki ukaribu na wewe, sitaki uchumba na wewe. Kwa hiyo bana, yaishe. Tafuta, utampata mwanamume mwingine, utaolewa huko, na mimi nitakuja kumpata mwingine ambaye pengine nitakaye kuja kumpenda, nitaoa. Lakini mimi na wewe basi tena. Yaani hivyo. Kwa hiyo kijana huyu au baba huyu naye atakuwa na idadi za wachumba. Alishawahi kwenda kuchumbia sehemu fulani lakini vikashindikana. Akaenda kuchumbia sehemu nyingine vikashindikana, akaenda kuchumbia. Kwa hiyo anakuwa anatafakari, kwani mimi nina shida gani? Wakati mwingine akili yake sasa ya kawaida huwa inamrejea na kubaki anatafakari, kwani shida ni nini? Hivi ulikuwa yule binti fulani, mimi mbona nilikuja kuachana naye tu, wala hata sijagombana naye, hajanikosea, sijamkosea, hajanitusi, sijamtusi. Sasa kwa nini ilikuwa hivyo? Ilikuwaje mpaka nikamwacha? Na pengine kijana huyu au mzee huyu akatamani hata kwenda kuanzisha tena mahusiano upya, lakini pengine akamkuta tayari yule binti au yule mama kashaanza mahusiano na mtu mwingine tena kule. Sasa anabakia sasa ni majungu na maumivu katika moyo, nimempoteza, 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 nimempoteza. Lakini yote haya ni majuto. Majuto huwa ni mjukuu. Majuto huwa hajagi, huwa haji wakati wa yani kabla ya tatizo. Majuto huwa haji, ila majuto huwa nakuja baada ya tatizo, ndo majuto huwa nakuja, na ndio maana ikaitwa majuto ni mjukuu katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi uweze kuipata jini mahaba hii, itaweza kukusaidia na kukuondoshia shida zote. Kijana mwenzangu, wewe unasikiliza hili, kama unasumbuka na hilo, hilo ni tatizo kubwa. Yani usilichukulie kwa udogo, lichukulie kwa mapana na marefu ya maisha yako na kuweka maisha yako katika ule mustawa unaotakiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya 10 tunasema kuthrat ikhtilafat bainahu wa baina khatibatihi. Dalili ya 10 ni dalili ya kuthrati ikhtilafat, yani ni kuwa anaweza akawa yuko na mchumba anaweza akawa yuko na mchumba wake mashallah anaye, na pengine lengo ni kwenda kuoa, lakini baina yao ni kuthratul ikhtilafat, ikhtilafu nyingi sana yani kutofautiana kwingi, kutofautiana kiakili, kutofautiana kimitazamo, kutofautiana kihoja, kutofautiana kimawazo, kutofautiana kimitazamo. Katika hali ya namna hiyo ukakuta wanatofautiana, hawawezi wakakaa sehemu moja na wakamaliza mjadala wao kwa salama, lazima wataikhtilafiana na wataachana wakiwa wamenuniana. Yani huyu ataondoka akiwa kanuna, huyu akaondoka akiwa kanuna, na pengine huyu asipige simu kumjulia mwenzake na wala huyu asipige simu kumjulia mwenzake, mpaka hapo baadaye, wala hata siku tatu siku nne zikapita, watu wamenuniana katika hali ya namna hiyo. Kwa sababu ya nini? Ikhtilafu baina yao zinatokea, na hizi ikhtilafu zinazotokea baina yao ni kwa sababu ya msukumo wa kishetani uliopo baina yao hapa katikati, na kutaka kuwatenganisha na kuwaachanisha ili wasiweze kufikia malengo yao. Na ndio maana na mimi ndugu yangu nimekujia na hii inaitwa jini mahaba. Ni dawa bora kabisa, dawa iliyo makini kabisa na juriba mirara wasaha. Nimeifanyia matibabu sehemu nyingi na imeonyesha majibu mazuri kabisa katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo jitahidi na wewe uweze kuipata ili iweze kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Popote pale ulipo, mimi naweza kukufikishia sambamba na dua, sambamba na dua kubwa tutaweza kukufanyia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata wale walioko nje ya nchi wanaweza kupata kujiuliza, sasa mimi nilioko nje ya nchi nipo sehemu fulani, utanisaidiaje? Msaada wenyewe haukosekani, wallahi tallahi billahi, msaada haukosekani, kwa sababu dunia kwa sasa kwanza imekuwa ni kama kijiji. Kwa hivyo ni rahisi kukufikishia dawa yetu hii ya jini mahaba. Lakini hata hivyo Dunia ni kubwa kwetu sisi mimi na wewe, na ni pana kwetu sisi mimi na wewe, lakini wallahi tallahi kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote. Dua tunaweza tukaifanya huku na huko ikaweza ikajibu vile vile, kwa sababu innamal a'malu binniyati, Mtume ametuambia kwa sababu amali zote zinaendana na nia. Basi insha Allah leo niweze kuishia hapa kwa haya machache niliyoongea, na Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri na atufanyie salama na tuchukue jitihada za maksudi. Insha Allah niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.